Wangu we, huyo ndio anaitwa King Dave, the new King David Andolo. Mnajua tumeanza kuangalia hii yote tangia mtume ameanza kufanya mambo, unakuta Shampe anafumbwa macho kwa sababu yeye ni wa masarakasi zake hapo, asije akaona kwenye kule anakokwenda akifanya visarakasi vyake hapo, wakati message inafaa kukuwa delivered. Na ukiona Ndolo mara nyingi anamtafuta Elvis, Elvis uko wapi? Anakuwa alert, huyu yuko wapi? Kwa sababu ya nini? Yeye ndio security, na tumeona vile anafanya, ndio hivyo jamani. Sasa kama inabidi na inabidi, wanasema if you can't beat them you join them. Acha niwape story. Yani story ile ilisha kunifanyikia 2009 ina nani inafanana 2010 inafanana na vile Devu amefanya. Yani ile unasikia the kingdom of God suffering violence and only the violent take it by force, ndio hiyo sasa. Mimi nilikuwa nimetoka US 2009, tukakuja tukapanga, nilikuwa na mtu tulikuwa tuna date, tukapanga tufanye biashara ya mapikipiki. By then pikipiki ndio zilikuwa zimeanza, ilikuwa tu moja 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 moja. Nikaja nikanunua Haojin mbili zile ndogo. Kwao ilikuwa ni sehemu ya Mariakani, akachukua akazipeleka kule akatafutia wavulana. Haya, nikakuja nikanunua zingine mbili kubwa ambazo sasa kubwa yake hizo kubwa ikawa moja tu ni ya kutembelea maybe ama nini nini, akasema pia hizi ziwekwa kazini, tukaweka. Si mimi nikasafiri tena, ikawa hiyo pesa au akileta, alivyoona si nimesafiri hakuwa anafanya vile ilikuwa inafanyika. Ngoja nikakuja, hajui kama nimekuja. Haya, akawa amechange, hataki kushika simu, hataki kufanya nini, juu anaona ashapata. Nikakuwa na stress karibu mwezi mmoja, nikakuwa na stress hivi nikakonda, yani nalala tu nikimeza mapiriton ndio nilale, mpaka zikaja zikazoea mwili kwa sababu nameza sana. Sasa nikakuja, alikuwa kwa yapeleka magari za kwenda Kampala hivi Vinampales hivi. Nikakutana na wenzake, nikasema leo mimi napanda naenda mimi kwa boda. Nikaulizia nikaambiwa mpata gari ameenda. Nikasema mimi naenda boda na mimi naenda mpaka hiyo Kampala, najua kwenyewe mpaka unapeleka magari. Naenda huko huko. Yaani pale ndio nimeamua. But sasa vile nilikuwa nimeamua bado niko weak, sija nani sijazo, yani ninabahatisha. Mwenzake aliyenibeba akaniambia, sasa wewe suna logbook, suna kila kitu na sini zako na kazi ya mapolisi ni nini? Si upatie askari kazi yao wafanye. Ile neno ilinipa morali, nikasikia nguvu zimenijaa. Nikaenda hivi, ndio huyo sijui nikambe aliambiwa, kapiga masimu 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 masimu, kaja akanibebea barabarani. Haya, nikashukishwa, kaja akanichukua, tukaenda, nikangoja amelala, kachukua simu yake, nikaangalia manamba, nilikuwa najua manamba za hao wavulana wa pikipiki, majina zao. Nikachukua natetemeka, manaka asije akaamuka akaona ninachukua hiyo nani hizo namba, nikachukua. Nikaziandika vizuri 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 vizuri, we natetemeka. Kanyamaza yani hapo tayari tena nikapumua tena vizuri kwa sababu si nishapewa nguvu kuwa polisi siwache wafanye kazi yao. Haya. Tukaka akaniangalia kwa bag, mbona unatembea na logbook, mbona umetembea na nini? Nikamwambia handbag sasa si kama ndio hiyo huwa inaweka na mimi ninatoka mbio mbio. Sikukumbuka kama nitatoa hapo. Ile siku tukienda kuchukua logbook si huwa zakaa hapa. Akajua tu ni hivyo. Haya. Tukakuja tukafika. Kufika ye mtu akaenda shule, tukafika boda, tukapeana magari, tukarudi. Mimi ndio huyo nikaja nikakaa. Yeye ajui vile ninavyopanga. Tukarudi kila mtu akashika shughuli zake. Mimi nikarudi kwa nyumba. Kesho yake sasa nikaenda nikapigia ule mvulana, nikangojea sasa achukue gari aende safari. Navumilia tu. Wanakaa kama siku 3 hivi waende. Mimi ndio huyo nikapigia kale kavulana simu. Kupiga simu nikamwambia nilikuwa nataka sasa hiyo simu, huyo akasema nilishapeana mapikipiki kitambo, kule alikuwa driver wa kwanza. Alikuwa shaacha ameweka ampatia kingine. But si plate number tunazijua. Tukaenda nikachukua mvulana mwingine huko kwa Mariakani, ana rafiki yetu tu, nikamchukua. Kaambia twende unioneshe. Twende unisaidie. Yaani ndio tunaketi chini hivi sina hata nguvu. Akasema ndio hiyo moja. We sikuamini. Nikamwambia si unajua nini? Wewe nenda upande kwa hiyo peke yako, mimi ninawafuata nyuma. Maanake anaweza kuwa huyo pia alikuwa mjanja mjanja, anaweza kuwa labda ameshuku nilikuwa naiendea ama nini, juu alikuwa alishaniona na logbook.
Nikamwambia wewe panda, mimi nakufuata nyuma, mwambie akupeleke hospitali. Na hiyo hospitali ya Mariakani inafuatana na police station. Sasa ni ufike vile tunatoka na juu, ufike hospitali ndio ufike pale. Nikamwambia mwambie akupeleke hospitali. Sasa akaenda, mimi ninawafuata nyuma. Nikaona ndio hao wamepita, mbona wanapita wanaenda police station? Nikasema sawa. Kumbe alifika pale akamwambia, nipeleke police station wewe, nipeleke. Si tuende. Haya, akampeleka. Tukaenda, mimi nikawafuata. Alikuwa mvulana mzuri, tukamuuliza akasema mimi nilipewa hata hela huwa namtumia kila wiki, huwa namtumia kila mwisho wa wiki, Saturday namtumia hela zote za wiki. Nikamwambia sawa, hela za hii wiki hujamtumia, nipe. Akaniambia nitakupa. Na tena kakasema hata pikipiki nyingine ilikuwa imeharibika nini, imetoboka nini taya iko nyumbani. Akasema utaenda kutuletea? Akasema kwa nini? Nikamwambia niletee tu, mimi wewe ndio utabaki kwa driver wangu, tutaandikisha hapa police station, wewe utabaki kwa driver wangu, yule hata kwa bosi wako tena. Katoto kakaenda kokota hiyo kakaileta. Saa hiyo OCS nisha kumwambia, akakuja akaingia akasema wewe tukutafute hivi tena kesho uende upeane. Mimi hata ninanyamaza tu, niko kwa simu hapo naongea. Zile zikabaki hapo hivyo. Mvulana akasema si utaniacha tu, utanipa tu kazi, utanipa kazi. Nikafikiria nikasema alafu yule ni mtu mtukututukutu hivi, alafu tena aje amnyang'anye huyu kwa sababu mwanzo ni yeye ndiye aliyempa. Hapa wacha nimdanganye huyu mtoto. Nikampa tu pesa kidogo hapo, nikamwambia sawa nitakupigia, lakini acha tumalize haya mambo. Kaka furahi akasema ni sawa. Huyo akaenda zake. Sasa basi hizi zingine kumbe haziko huko, ziko Mtwapa. He. Tukakuja tukaburuta hizi, tukabebana, tukatafuta mtu mwingine, tukakuja hii ingine ilikuwa kwa mbovu, ikabaki huko itengezwe. Huyo kijana atabaki naye atengeze, huyu niliyemtafuta huyu. Na hii ingine tukabebana, mapinda mapinda hajui kuendesha, tukatoka mapinda mapinda mpaka hii, mpaka tukafika kule nilikuwa nakaa. Haya, ni mbali. Sasa tukasema sasa kesho yake nikasema sasa naenda tafuta hizi zingine. Sasa nikachokora tena hiyo namba, nikapigia mvulana nikamwambia, mambo, nilikuwa nataka unipeleke pale Yasmini. Akaniambia na tuko wawili, utakuja kutupeleka? Sawa, saa ngapi? Kesho hivi nitakupigia. Sasa kidogo mbona anashindwa Yasmini ni wapi? Lakini sasa kama ni Mtwapa, Yasmini kwa Mariakani. Wacha niende Mtwapa sasa, wacha niende Mtwapa. Kwenda hivi, kampigia simu nikamwambia niko hapa Lambada stage hapa hivi kwa petrol station, njoo unichukue, unipeleke beach huko. Alafu sasa utatupeleka, alafu tena tutakupigia simu uje uturudishe. Mvulana watu akasema ni sawa. Si alivyokuja hivi, akifika tu hivi, mtu wa lori alikuwa pale, alikuwa yuatoka pale, watu walisema huyu mwanamke ni mwendawazimu ule wa ukweli ukweli. Nilivyoona tu nduthi ndio hiyo imekuja. Ubaya sasa huyu jamaa nilikuwa nikwenda naye nani mshamba kweli. Anaanza kuitana manamba. Anasema ndio hiyo plate number ndio hiyo. Sasa huyu mvulana akaklika akajua mbona wanaongea hivi. Sasa mimi kwenda nikifika hivi nilichukua ngaliji pikipiki ndio hiyo nikalock kabisa, nikalock, nikatoa ufunguo nikalock na steering ili wasilisukume. Haya. Kaambia pikipiki yangu hii ni yangu, makaratasi ndio haya. Sasa hiyo nywele zimeniruka, ni kwa mwendo wazimu pale. Manake hiyo stress nimepitia na pikipiki hii si mchezo. Tena hizi ni zilikuwa ni zile kubwa, alafu zilikuwa zingali mpya. Haya, akasema sawa. Sasa wakakataa, nikachukua hii pikipiki huyu mvulana niliyempa, huyu tulikuja naye akachukua, ndio huyo akawasha. Kuwasha hivi tukabebana mapinda mapinda, yani tuenda hivi tukienda na matatu zimejaa, tuenda mapinda, tunakimbia, ujue amepanic, tunakimbia. Hawa wakaenda wakaitana, unajua wavulana wa nduthi wanaweza kukuua, wakaitana na huyu sasa mimi ninamwangalia nyuma, namwambia ndio hao wanakuja, ndio hao wanakuja. Sasa wakija hivyo na huyu mapinda mapinda hapo, naomba Mungu, nasema Mungu wangu, Mungu leo ndio tutaanguka hivi, Mungu tusaidie. Tukaenda mapinda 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 mapinda, naona police station ya Mtwapa ndio hii iko hapa. Huyu kijana aniambia, huyu ananipeleka, aniambia tusiingie, tuendelee kwenda. Na hao wameitana wanakuja, lakini wako nyuma kidogo, wanakaribia kutufikia. Nasema tutaenda wao huko. Kule mbele stage ya Shanzu pale pia kuna mapikipiki ziko pale, tutaenda wao huko. Sasa mimi ndio huyo nikamwambia simamisha, simamisha, nataka kusimama, nikamgonga gonga, nikamwambia simama, akasimama. Mimi ndio huyo mbio. Ofisa walikuwa pale nje wanaongea, mwanamke mmoja, wanaume wawili.
Nilivuka barabara, nilienda niliwashika mikono. Unasikia kushika mikono? Na, ofisa wanastuka ni nini? Nashika huyu mmoja mkono, kap, nikashika huyu mwingine mkono. Naambia pikipiki yangu hiyo yaibiwa, twende twende. Niliwaburuta. Manake nilijua wataendelea kunisikiza polepole, oh sijui twende tuandike huku na wale watakokota wataenda, manake ninamwacha ule na ufunguo. Watachukua. Sasa niliwashika mkono hivi, tukaenda tukachukua, tukavuka barabara. Tukaenda tukafika hapa, hawa wavulana ikabidi waitwe police station. Tukaenda tukaburuta pikipiki hiyo. Wakaenda wakamuuliza nani aliyekupa, wakampigia simu. Wakasema hata ingine iko nyumbani. Yaani nilizipata hivyo, lakini naye niling'ang'ana, akaenda akaleta hii ingine. Hii ingine kwenda kuleta, haya. Ofisa wakasema na sisi utupatie chai yetu. Nikawapa roho safi. Ikabidi nizichukue nikaenda nikazipeleka nyumbani. Mtu mwenye alikuwa na mapikipiki hataki kushika simu yangu, amenisusia bure bure tu kwa sababu alikuwa ajua yuala hizo pesa hataki kuzileta. Mwenye hiyo siku ndio nilisikia naitwa bebu. Hiyo siku, hiyo bebu tu itaka kunizingua, nianze tena kurudi kutaka kumregeshea tena. Nikasema hapa napiga moyo konde na biashara ya mapikipiki potelea pote. Mimi ndio huyu naziuza. Niliuziuza, nilienda kwa duka ya Reani nikaziuza bei ya jioni, nauza bei ya jioni jioni jioni. Nikaenda nikanunua manguo Kampala, nikafungua lijiduka hapa angalau nikaanza kuuza. Manake stress hiyo ilinitaka kuniua mwezi mzima. Mwezi mzima mtu akutumia sasa wewe umekuja hiyo mwezi mzima uoni mtu na ashiki simu, na ukiwa huko majuu alikuwa yoshika simu anakudanganya, anatuma pesa, nafanya vile nafanya, nafanya vile nafanya, kumbe ng'oo. Hapa ndo leo wamefanya vile, wamecheza kama wao. Yaani imagine ofisa ndio huyu ahongwa tu mkiona hivi, hata kama ni wewe utafanyaje jamani, ndugu yangu. Alafu sasa ukiangalia wamefika halfway kule ambako wanataka kupeleka huyu nani huyu mwizi wa gari, ni huko warudi tena nyuma huko tena, ndio waanze kurudi. Dave mwenyewe ndio huyo hana hela ya kunani ya kuanza kusukumana na kuenda. Yaani mimi nimependa ile system wametumia. Kuna wakati mwingine inabidi hivyo, kuna wakati mwingine inabidi kufa dereva kufa gari, potelea pote. Unabahatisha, unasema Mungu nisaidie. Ni sawa watu wangu, story ndio hiyo, mambo ndio hayo, ndio leo wamefanya vizuri na dhabihu inafanya kazi ama haifanyi. Oneni mtu ndio huyo. Yaani anaileta gari rahisi. Yaani Mungu akitaka kutenda mambo yake. Hapa ilikuwa hao wasafiri waende kwanza kutafutana na mtu huko tena, waende kutafuta ofisa wa hiyo area tena. Tena aongwe hela tena iwe mambo mengine. Ona vile yani kanachezwa kama yani hivyo hivyo, yani ni mtu ailete mwenyewe. Mwenyewe. Kambe hiyo haja kuchukua spare part jamani. Mungu wewe nawe. Saa zingine ukiamua kutufurahisha si watufurahishaga wewe nawe. Mungu. Ni sawa watu wangu, tumlale salama na wapenda sana. Kindly subscribe, kindly comment pale and tuzidi kuombeana na mulale salama. Na wapenda.